Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kutumia vyema siku hii ya Eid al-Adha kuliombea taifa lao na kufanya mambo mema kwa kuchinja wanyama ili kujitakasa mbele ya Mwenyezi Mungu badala ya kufanya mambo maovu yasiyopendeza. Hata hivyo, Shehe wa Mkoa wa Dodoma Mtapha Rajabu ametumia ibada hiyo kuwakumbusha Waislamu kushiriki katika sensa ya watu na makazi kwa kuwa kuhesabiwa ni sehemu ya maagizo yaliyopo katika maandiko ya Qur'ani Takatifu.
Kuingia taifa letu katika sensa ni kwa maslahi ya familia zetu, maslahi yetu, maslahi ya nchi yetu. Kueleweka wagonjwa wangapi wapatie huduma ya dawa, kueleweka walemavu wangapi waangaliwe wapatiwe huduma na mahitaji yao, kueleweka kuangaliwa mafakiri na maskini wangapi, ili serikali iweze kuhudumia taifa lake, kwa sababu serikali ndiyo wasimamizi wa sisi raia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iya, nyinyi nyote ni wachunga na wote mtaulizwa namna mlivyokuwa mkichunga. Fal imamu ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, hata kiongozi yoyote, awe imamu wa msikiti, awe shekhe wakata, awe wa wilaya, awe wa mkoa, awe taifa, awe rais, awe mbunge, au waziri, au diwani, ataulizwa namna gani alivyokuwa akichunga raia wake. Huwezi ukawachunga raia kama huwajui.
Tukachinje. Na ambaye hajajiandaa kuchinja na anao uwezo wa kuchinja, basi akitoka hapa aazimie jambo hilo leo na siku tatu za mbele za tashiriki. Tuishi katika hali ya ukarimu, ukarimu ambao ilikuwa ni tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukarimu ambao ndio tabia ya Uislamu, Waislamu kukirimiana.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.